Israeli wakalia, Yuda wakaomboleza, Yerusalemu wakaomboleza, wakamwitia Bwana, e Mungu turehemu, e Mungu tuitike, e Mungu tuhurumie, e Mungu tufungue. Najua hata leo kuna mtu analia hivyo, analilia Mungu niokoe. Ulienda milimani ukaomba, ukapewa na Mungu mwanaume. Huyo mwanaume akakuoa na akawa mzuri sana. Tokea wakati alipokuoa ukaanza kuchelewa kanisani, ukaacha kwenda kwa fellowship. Wakati wa mama wanaachwa kanisani, hata kukisemekana wamama waachwe, we unatoka tu naenda, unajitia kikwazo. Ni mume wako hapendi ukichelewa kanisani, ukachukua mume wako ukamfanya Mungu wako. Mungu naye asiyegawana utukufu wake na mwanadamu akafanya mume wako akagairi, akabadilika, akaanza kunywa pombe, akaanza kulala nje. Sasa ako na wanawake wengi, analala kwa huyu leo, kwa yule mwingine kesho. Wiki moja mtawalia, atakuja kwako siku ya Monday, ile siku hata ako exhausted, ile siku hakuna biashara inaweza endelea. Umepotelea katika nyumba ya Mungu tena, ukiambia Mungu akukomboe, ukiambia Mungu akusamehe, ukiambia Mungu akusaidie. Hautafuti Mungu manake anastahili kutafutwa, bali unamtafuta kwa sababu una mashida. Unajifanya umeokoka ili hali shida ndio imekusukumia. Unajifanya unaabudu ili hali matatizo ulio nayo ndio yanafanya unajisukuma mbele zake Bwana. Nataka nikwambie, a time is coming wakati Mungu atafunga masikio. Makuhani wanatolewa kwa madhabahu, wamefungwa kwa minyororo, manabii wanaomboleza, manabii wanaomba, wengine wanatabiri, lakini wanachapwa vita wakielekezwa Babiloni, kwa sababu Mungu amechoka, kwa sababu Mungu amechoka na mambo wanadamu wanatenda. Utakuwaje msherati na unaita Mungu akuokoe? Utakuwaje Mkristo usiyeomba na unataka Mungu akuokoe? Utakuwaje Mkristo asiyetoa fungu za kumi unataka Mungu akuokoe? Utakuwaje Mkristo usiye na heshima kwa mume wako, usiye na heshima kwa mke wako na unataka Mungu akuokoe? Shida zikiinuka unakimbia kanisani, umefanya Mungu mjinga, unaenda unajifanya vile umeokoka. Ngoja Mungu aje kulipisha kisasi.